Naam, mpenzi mtazamaji, tungali tunaendelea vile ambavyo tulivyowaahidi. Hapa tunaendelea kukesha. Tulisema ni mkesho wa kuamkia. Tungali tu tunamuomboleza huyu mama, Mama Mary Nyaboke Tongi. Nilivyowaambia hapa, mnaona waombolezaji bado wangali wanakesha hapa, wanakaa, wanaendelea tu kujiburudisha. Jinsi ambavyo mnavyoelewa BESS TV, yaani BESS inamaanisha ni Premium Entertainment and Sound System. Nao sasa tuna entertain hawa waombolezaji, tunataka kukesha na wao tukiwa hapa hii sehemu ya Rigoma. Rigoma iko katika Esise Ward. Tukiendelea mtazamaji, tukiendelea tu kutembea, tunataka tuwapitishe mpite hizi hema vile ambavyo watu wanaendelea tu kukaa hapa wakishughulika, wakiendelea kumulilia huyu mama. Huyu mama walikuwa wanasema ni mama mwenye alikuwa anapenda watu, alikuwa anapenda watu katika hichi kijiji, na hasa sio hichi kijiji peke yake, hata wale ambao walikuwa wanahusiana na yeye kwa njia moja ama nyingine, alikuwa anawapenda sana. Wengi wanalia hapa, wanasema walikuwa wanampenda huyu mama. Mama alikuwa ni mtu wa upendo, alikuwa na mapenzi mengi. Mpiga picha wangu, na ningalipenda tu tusunguke tuende pale tuangalie watu vile ambavyo wanaendelea kuomboleza, tukijaribu tu kusunguka hapa jinsi tunavyokaa hapa. Niliwaambia hapa tuko katika Rigoma Village, yani ni kijiji cha Rigoma. Hii Rigoma inapatikana katika Esise Ward. Jinsi ambavyo mnaona, hii ni hema nyingine ambayo waombolezaji wamekaa hapa, wanajaribu tu kukesha, na vile ambavyo wametuahidi, wamesema wataendelea kukaa na BESS TV wakeshe hadi hapo kesho che mpaka tutakapoamuka, lakini wamesema leo hawalali. Mpiga picha ukikuja tu, ukijaribu kukuja, tujaribu kutazama hawa watu, hebu kuja na hiyo kamera, tujaribu kuangalia tu, hawa ni waombolezaji wako hapa, wanajaribu tu kukesha juu ya huyu mama. Walikuwa wanasema ni mama alikuwa anapenda wengi sana, alikuwa anapenda watu, alikuwa anapenda kazi yake shambani, alikuwa mfugaji, alikuwa analima, yeye alikuwa mkulima shupavu na hodari. BESS TV, mpenzi mtazamaji, ikiletwa na Political Penicillin. Political Penicillin na BESS TV wanasema wataendelea hata wao kukesha na wao waombolezaji hadi kesho. Kesho ndio siku tutaenda kumpumzisha mama katika lile kaburi. Hawa, hii ni hema nyingine ambayo inaendelea tu kukesha hapa kuangalia huyu mama vile ambavyo ataendelea tu kupumzika hiyo siku ya kesho. Hawatamuona tena, hawatamuona tena, hawatamuona tena. Mpenzi msikilizaji, hapa tunaendelea tu kusunguka na hawa wenzetu, tukienda upande ule mwingine. Mpiga picha, hawa ni waombolezaji. Waombolezaji wako hapa ni wengi. Vile ninavyoendelea tu kuwaonyesha, tukiangalia tu hapa, mpiga picha sasa utawaonesha pale, waoneshe hao watu ni wenye wanaomboleza, wanasema hapa sasa wanataka kukesha, ingawa unaona wanaendelea tu kunengua viuno, wanaendelea kunengua kabisa, wanapiga tenzi, lakini sio kwa kupenda kwao. Hii ni kwa kumulilia huyu mama.
Ile vile ambavyo waombolezaji wako hapa wamekaa wengi, hii ni ishara ya kuonyesha kuwa huyu mama alikuwa anapendwa na wengi. Vile kila mmoja tukijaribu tu kuoshi kila mmoja, hakuna mwenye anasema huyu mama alikuwa anawakera kwa njia yoyote, njia moja ama nyingine. BESS TV tuko hapa, hata sisi imetufanya na sisi tunaendelea kutiririka na machozi kutokana na vile ambavyo huyu mama wanamweleza na vile wanamhenzi. Sisi wenyewe hatukuwa tunamjua. Tumekuja hapa courtesy of Emily Kerubo, ndiye mwanaye ambaye ameolewa na kijana yake huyu mama anaitwa Mary Nyaboke Tongi. Kwa wale ambao mnakuja tu hapa hapo kesho kusema buriani kwa huyu mama, tunawaambia vile ambavyo mlisikia hapo awali, mlijulishwa ya kuwa ikiwa unatoka sehemu ya kutoka upande wa Kisii, Kisii Sotik Highway, ukifika sehemu inaitwa Metamaywa, Metamaywa hapo utaelekea mkono wa kushoto, kushoto hapo ama kulia, uulizie njia inao kupeleka mpaka mahali inaitwa Mecheo. Mecheo hapo utasonga mbele kidogo, tuliambiwa huko mbele ni mahali kunaitwa Etangi. Ukifika Etangi ulizia kwa mzee Faneli, walikuwa nasema anaitwa mzee Faneli, lakini ngali najua huyo Faneli ni kijana wa huyu mama ambaye ametuaja. Mama amelala. Sisi kama BESS TV tunasema buriani. Buriani mama, lala salama. Yale mapenzi ulikuwa na wanakijiji, leo ndio wanasema buriani mama, ulale salama. Ulale salama na uwalalie wanao vema. Jinsi ambavyo mnavyosikia hawa waombolezaji wanalia, wanalia, wanakesha, baridi iko hapa, hawataki kusikia hii baridi, wanataka tu kuhakikisha ya kuwa mama amepumzika katika ule mkono wa Bwana. Bwana ako katika hii familia, na hawa wote wanasema hakika mama alikuwa ni Mkristu hodari. Mama Mary Nyaboke Tongi alikuwa mwana Katoliki, alikuwa anashiriki, vile nimeambiwa, alikuwa anashiriki Jebing'ombe Catholic Center. Wa hiyo wanasema iko chini ya parokia ya Nyansiongo, Nyansiongo Parish. Mama alikuwa Mkristu. Watu hapa kijiji hawakuwa wanamjua hivi hivi vile wakina mama wengine walikuwa wanajulikana. Yeye alikuwa na heshima zake na alikuwa anaheshimiwa na wengi katika hichi kijiji. Mpenzi mtazamaji, BESS TV, vile tuliwaambia BESS yani inamaanisha ni Promo Entertainment and Sound System, wanaendelea kuwa entertain hawa waombolezaji. Courtesy of Emily Kerubo. Emily Kerubo alisema BESS TV lazima ikue hapa, ndio itaendelea kuwaburudisha na kuwa entertain waombolezaji wenzao hadi che. Hapo kesho, mpenzi mtazamaji, ukienda kwa YouTube, enda kwa BESS TV, tutakuwa live kesho, tutakuwa live katika haya mazishi, na ndipo mtasikia vile huyu mama ataendelea kuombolezwa. Mpenzi mtazamaji, tukienda kumalizia malizia, tunataka kusema kuwa tunahakikisha kila kitu iko shwari, inaenda shwari kabisa mpaka hapo kesho. Tukimaliza kesho tutakuwa hapa, hii eneo itakuwa mahame ya BESS TV. Tutaondoka hapa kesho baada ya kumaliza ama kuomboleza Na wageni wowote ama wote wale ambao watatoka sehemu na eneo zote za humu nchini. Jinsi ambavyo nimesikia, vile niliambiwa na mdhamini wa hii hafla, alisema watu kutoka Gesusu, wengine kutoka Masimba, nilisikia kutoka Masimba, wengine kutoka hapa hii eneo ya Rigoma, ndio itakuwa sasa waombolezaji watakuja hapa, na kuna wageni watatoka kutoka tovuti mbalimbali ama eneo mbalimbali watakuja kumwomboleza huyu mama. So kwa hivyo hapo kesho, leo sasa, hii ndio habari nataka kuwajulisha na kuwaletea ya mwisho, nikiwaambia sasa tukiwa tu hivi tunaenda kumaliza, ingawa saa hii imefika ni mwendo wa saa 4. Hii ni saa 4 usiku, tungali tumebaki na masaa kama masaa 8 ili tuhakikishe huu usiku wote tumeumaliza na tumelala. Mpenzi mtazamaji, tunashukuru. Asante, endelea kutazama BESS TV. Kesho vile nimewaambia, tutaenda YouTube. YouTube hapo ndipo mtaangalia haya mazishi jinsi ambavyo yatakavyokuwa, na tutaendelea tu kumaliza safari ya huyu mama. Huyu mama alikuwa anajulikana kwa majina kama Mary Nyaboke Tongi ama Mary Nyaboke Aboki. Asante mpenzi mtazamaji.